Mheshimiwa Minza Simon Mjika, mbunge wa viti maalum, sasa aulize swali lake.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sasa swali langu namba 565 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri Zainab Katimba.
Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali imekuwa ikiajiri walimu wa masomo mbalimbali wakiwemo wa masomo ya sayansi katika kipindi cha mwaka wa fedha 2021-2022 hadi mwaka 2022-2023, serikali iliajiri walimu wa masomo ya sayansi 8425 ambapo halmashauri ya wilaya ya Meatu ilipata walimu 113 wa masomo ya sayansi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka 2023-2024 serikali inatarajia kuajiri walimu 12,000 wa masomo mbalimbali wakiwemo wa sayansi ambao watapangiwa vituo vya kazi katika maeneo yenye upungufu mkubwa ikiwemo halmashauri ya wilaya ya Meatu.
Mheshimiwa Minza.
Asante Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ya kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, mkoa wa Simiyu una upungufu mkubwa sana wa walimu, walimu wa sayansi na walimu wa hati. Walimu waliopo ni 861 kwa shule hizo 31. Lakini pungufu ni walimu 844 kwa mkoa mzima wa Simiyu. Je, ni lini serikali italeta walimu hao ili kukidhi mahitaji ya elimu? Swali la pili, kuna shule 30 katika mkoa wa Simiyu ambazo hazina kabisa walimu wa kike. Na walimu wa kike ni muhimu sana kwa katika shule kwa ajili ya kuwasaidia watoto wa kike mahitaji yao. Je, ni lini sasa serikali italeta walimu wa kike katika shule hizo 30 ambazo hazina walimu wa kike?
Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze kwanza kwa kumpongeza Mheshimiwa mbunge kwa kuwasemea watoto na hasa kwenye masuala ya kupata elimu iliyo bora. Lakini kuhusiana na swali lake la kwanza, kama nilivyojibu kwenye majibu ya msingi kwamba mwaka huu 2023-2024 serikali inatarajia kuajiri walimu 12,000 wa masomo mbalimbali ikiwemo wa sayansi. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge katika mgao na yeye katika mkoa wake watapata mgao wa walimu na upungufu, tutaweza kupunguza ukali wa upungufu wa walimu katika mkoa wa Simiyu. Lakini kuhusu swali la pili ambayo Mheshimiwa mbunge ametaka kupata uhakika wa kupata walimu wa kike, nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba katika walimu 12,000 ambao tunatarajia kuajiri katika mwaka huu tutazingatia na tutaweka kipaumbele wa upatikanaji wa walimu wa kike na hasa katika shule za mkoa wake.
Mheshimiwa GETERE.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, shule ya sekondari ya Tingirima ni mpya na haina mwalimu wa kike hata mmoja. Naibu Waziri, naomba kujua hivi hakuna utaratibu wa kuchukua walimu popote pale katika shule za Bunda ukapeleka maeneo yale badala ya kusubiri shule hizo za hao walimu wa ajira?
Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na kwamba serikali inaajiri walimu kwa ajili ya kupunguza upungufu wa walimu, lakini hatua nyingine ambayo inachukuliwa na serikali ni kuhakikisha inafanya msawazo ili kupunguza walimu ambao wapo kwenye shule nyingine ambao wamerundikana wapo wengi, kuwapunguza kwenye maeneo ambayo yana upungufu mkubwa. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba hatua hiyo pia serikali inaichukua katika kupunguza ukali wa upungufu wa walimu katika shule, na nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba tutalitizama hili swala la shule yake hii kwa upekee kabisa ili tuweze kuchukua hatua hizo.